Mtaa wa Eastleigh sasa unajulikana kama Somalia ndogo humu jijini Nairobi. Utakuta Msomali katika kila nyumba au ghorofa ya kibiashara. Haikuwa hivi zamani. Eneo la Eastleigh lilipangwa wakati wa ukoloni kama eneo la Wahindi. Baada ya Wakenya kupata uhuru, Wahindi wengi waliondoka au kuhama na wakaingia Wasomali waliodhaniwa kutoroka maeneo ya vita nchini Somalia. Hiyo ni dhana, kwani unapozungumza na baadhi yao unagundua kwamba idadi kubwa pia imetoka mkoa wa kaskazini mashariki mwa Kenya.
Watu wametoroka huko Somalia kwa 1990. Hiyo ilikuwa before 20 years ago. Walitoroka walikaa hapo, kuna waria wengi wamezelewa hapo. Pia mimi nimezelewa hapo, ni Mkenya.
Wasomali wanasifika sana kwa kuongea kwa sauti ya juu. Usipowafahamu vyema utadhani wanabishana. Wengi hawaelewi wakazi hawa kutokana na tamaduni zao na kuwafanya kuwa kama watu ambao wamezikwa katika tamaduni ghushi au watu wanaofaa kuhurumiwa kutokana na mazingira yao. Wakenya wengi waliiona jamii hii kama jamii inayotokea katika sehemu zenye shida za ukame na majanga mengine, wala sio jamii inayoweza kujikimu na kufaulu na kupata kazi zenye hadhi ya juu kama zile za afisini, jambo ambalo haliwafurahishi Wasomali wengi.
Hawa Somali anapendaga kufanya kazi watoto hata wapelekangi shule. Ana kuanzia kwa watoto mpaka up to sahi nafanya kazi ya business. Wanapendaga business afanye afanye afanye.
Na je, madai kuwa watu kutoka jamii hii ni wageni ambao wameanzisha biashara kutokana na pesa zilizopatikana kwa njia haramu kama vile uharamia katika Bahari Hindi ni kweli?
Sio kweli, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikimbilia kutoka Somalia na kuna wale wazaliwa hapo. Somalia ni watu wa bidii, tunajua. Ndio unaona vile wamefanya Eastleigh ikuwe mojawapo ya sehemu ambaye biashara inanawiri. Hata huko biashara wanafanya sio piracy.
Huku wenzao wanaishi mataifa ya nje kama Dubai na Marekani wakiwasaidia kwa kuwatumia fedha, kuwasili kwa benki za Kiislamu kumeboresha biashara zao. Wasomali wengi pia wamehamia katika maeneo ya mijini kama vile Nairobi, Nyeri, Nakuru, Eldoret na Kisumu kuendeleza ari yao ya kufanya biashara. Lakini siri ya bidii hii ni nini?
Somalia kuna vita, watu wametoroka, wameenda nchi za ng'ambo, wamefanya bidii. So, juu nchi ya huko Somalia hakuna amani, wanakuja hapo Kenya wanafanya investment hapo. Hii biashara wanaleta kwa ajili ya bidii yao kwa kila mahali. Hata ukienda huko Amerika kuna sehemu wanakaa kama Eastleigh kwa wingi, Minnesota, sehemu zingine.
Pesa anatoka bidii ya miewe na yumba na nane yuko zamani na saya nane waria ya Somali.
Zaidi ya kuwa na bidii ya kibiashara, kuna mengi tu jamii hii inayojivunia kama Wakenya wengine. Na huku jamii hii ikizidi kujitokeza na kutambulika kama mojawapo ya jamii za Kenya, itakuwa jambo la busara kwa Wakenya kutoka makabila mengine kukuza utamaduni wa kutangamana na kuwaheshimu watu kutoka makabila mengine kama vile Wasomali, huku wakikumbuka kuwa kila Mkenya ana uhuru wa kuishi na kufanya biashara mahali popote nchini. Saida Swaleh, KTN Leo.